Una kitambi.
Mimi sasa hivi namkimbizia Mzalamu. Usione hivi namkimbizia Mzalamu sasa hivi. Nikikaa miaka 2 Simba ikifanya kama hivi, mimi nakuwa kama Mzalamu tu. Kikubwa mimi ninachohitaji kusema mashabiki wa Simba, tujipongeze. Cha kwanza tumeweka historia ambayo haijawahi kutokea. Tunaenda kumfunga Yanga ndani ya wiki moja, sio wiki, ndani ya siku 4 tunamfunga mara hizi mara mbili. Maana yake toka dunia iumbwe haitakuja kutokea. Yanga mimi kesho na uhakika namfunga. Sababu gani? Nilipopita na ninapopita najua matokeo yanaenda kutokea kesho. Na ndio maana leo Yanga wameenda uwanjani, baada ya kufika uwanjani wametoa mipira upepo, wakila kidundisha mpira unaishia chini tu bu. Wakila kidundisha mpira unaishia chini bu. Yote ile ni ujanja kufanyaje? Wa kuikimbia dabi. Lakini nataka tuambie Yanga wasiogope Simba. Sisi tumefungwa mara 6 mfululizo tulikuwepo, japokuwa wao walitufunga kwa marefari wao, umeona? Na kingine mimi nataka niseme ukweli. Zamana ya michezo, waziri wa michezo tumpongeze Makonda. Umeona? Makonda lazima tumpongeze, kasema ukweli. Kasema haiwezi kuwa waamuzi wa nje wanasifiwa, wa ndani wanapondwa. Kwa nini wa ndani washindwe kujirekebisha? Umeona? Watoke kwenye mipira ya siasa ya kupewa hela na kupewa hongo ambazo zinaenda kusababisha dabi yetu inaenda kupotea.